Okay, kama kawaida katika kipindi chetu cha Hard Movement, unajua kila mmoja anapitia movement ngumu sana hususan katika jamii zetu za Kiafrika. Imradi tu akae sawa kiuchumi, kimambo ya kijamii, imradi tu naye mambo yake yanyooke, abadilishe maisha yake. Leo tupo na mdada hapa, kakaa kapendeza mwenyewe, lakini moyoni kuna vitu vingi sana ambavyo vinamgusa na leo ameamua kutoa moyoni na kuweka moyo wake safi kabisa kwa sababu ya historia ambayo imemkuta. Hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement na mimi ni Aledi Josia ambaye nakuletea hii story. Dada, mambo vipi?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Okay, kwa majina unaitwa nani? Ambao labda hawanakufahamu, ambao hawakufahamu, pia wangependa labda kulifahamu jina lako kiundani na ni mkazi wa wapi?
Kwa majina naitwa Walda Ramazani. Kwa sasa nipo Buguruni na mzaliwa wa Kivule. Yeah.
Ina maana ni Mzaramo.
Ndio.
Sasa dada yetu Walda, sasa tungefahamu kitu gani ambacho kimekufanya mpaka leo hii umeamua kufunguka moyoni mwako na kutueleza vitu ambavyo vimekukuta katika maisha yako, mikasa mikubwa ambayo imetokea kwenye maisha yako. Na tungeanza labda kimoja moja kwa moja, utuambie kilitokea nini kwenye maisha yako.
Kikweli kwenye maisha yangu yamenitokea mengi. Na kutokana labda niseme kwenye hali ya utafutaji. Unaona?
Kama unavyoona mtazamaji, Walda anashindwa kueleza kitu ambacho kimemtokea, kimemgusa. Kila nikimuuliza swali tu la kwanza, la pili, anashindwa kufunguka, anashindwa. Lakini kitu ambacho kimemkuta ni kitu kikubwa sana na anashindwa kukieleza. Sijajua tufanyaje ili aendelee kufunguka na kueleza hichi kitu ambacho kimemkuta kwenye maisha yake. Na kama unavyojua, sio kwamba napenda mimi mwenyewe kumforce kuongea kile ambacho kinani, lakini halitamani kufunguka na kutoa kile kitu, lakini naona kila akitaka kueleza naona labda anakumbuka ya nyuma yaliyomtokea, bado anaendelea kujifikiria. Walda, tungependa utuambie, tunaomba vumilia, tuambie, tunataka tufahamu kabisa kitu ambacho kimekukuta. Sawa? Kwa sababu mpaka ndugu na jamaa wanasema kitu ambacho kimefanya mpaka uache kazi ni jambo ambalo ni kubwa sana kwenye maisha yako, kwa sababu wewe ni kijana. Sasa hivi una miaka mingapi?
Na umri wa miaka 19.
19.
Ndio.
Binti mdogo. Na ulianza kazi kwenye miaka mingapi?
Nilianza kazi baada ya kumaliza sekondari. Ndio. Na baada ya hapo sikudumu sana kwenye kazi, nilikaa tu kama miezi 6. Baada ya kuona tu ya matatizo ambayo yalikuwa yananisibu kwenye ile nyumba, nikaamua niondoke. Tafuta maisha sehemu nyingine. Kwa sababu ni matatizo mengi ambayo yalionikuta kwenye ile nyumba, sikai kwa amani.
Okay, sasa tunataka tufahamu kwenye nyumba matatizo yalikukuta kwenye hiyo nyumba. Nyumba ilikuwa ni wapi? Yaani kazi ulikuwa unafanyia wapi?
Kazi nilikuwa nafanyia Kivule na kwa rafiki wa mama yangu mdogo. Lakini huyo mama alikuwa na watoto wake wanne. Watoto wanne hao walikuwa na kijana wake mmoja mkubwa. Takribani ya miaka 25, 26. Ila katika hiyo nyumba yule mama alikuwa siishi naye. Nilikuwa naishi na watoto wake. Watoto wake hao, huyo mtoto wake mkubwa alitaka kuniingia kimwili kilazima. Ilikuwa mishale ya usiku saa 7. Alikuwa ananilazimisha kufanya naye mapenzi, lakini mimi nilikuwa sitaki. Lakini baada ya hapo kilichotokea, mimi nilikuwa naomba msaada kwa majirani. Majirani walikuwa wamelala kwa sababu ni muda ulikuwa wa saa 6. Ndio.
Saa 6 usiku.
Ndio. Baada ya hapo nikaona sina msaada, sina kitu cha kufanya. Yule kaka alifanikiwa kitu ambacho anachokitaka, alibahatika kulala na mimi. Lakini asubuhi ile mimi nikaona tu bora nichukue nguo zangu niondoke, kwa sababu niliona napitia mateso.
Ilikuwa ni siku ngapi mpaka anakufuatilia hivyo, na labda ashakwambia labda anakupenda, kwa nini anakuforce?
Hapana, kikweli hajaniambia na wala hajawahi kunifungukia kama ananipenda. Hicho kitu hakijawahi kutokea. Ila dalili zake za kunitakataka nso mara moja, ila alikuwa anamvizia mamake akienda kazini, yeye huwa ndo anakujaga huku kwao Kivule, ndipo kuja kunifanyia matatizo. Kwa sababu mama yake alikuwa akienda kazini anarudi kila mwisho wa mwezi. Yeye ndo huwa anapata fursa ya kuja kunifanyia vitu ambavyo sio vizuri. Na sio mara moja kuniingia, ni kama ni tipu ya pili ndipo nikaona hichi kitu kitajirudia. Na sasa kama maisha yangu kuharibikiwa, afu mimi sitoshe ni binti mdogo. Kwa hiyo nilichokaa na kukiwaza nikaona bora tu niondoke.
Mara ya kwanza ilikuwaje na kwa nini labda hukutoa taarifa kwa labda kwa ndugu na ndugu wale wa huyo mkaka wa huyo mtoto wa huyo mama na baba hapo sehemu ambao unafanya kazi, na labda nyumbani pia ambao walikuruhusu labda uende kufanya kazi huko?
Kikweli nilishindwa kutoa taarifa nyumbani kwetu hadi kwa mzazi wake. Kwa sababu yani hata nguvu nilikopo sina. Na hiyo tilipo ya kwanza alivyonifanyia vile, kutokana labda niseme yani labda kwa mimi nilivyofikiria penginepo itakuwa kama bahati mbaya. Kwa hiyo sikutilia akilini labda eti nimpigie mama yake simu. Kwa hiyo sikuwa na akili ya kumpigia mama yake simu, ila nilikaa na kufikiria. Kuna jirani mmoja ndo ambaye nikamfuata na kumuelezea hilo tatizo. Hilo jirani akasema kwamba hiyo ndo tabia yake huyo mtoto. Unaona?
Huyo alikuwa na mtoto wa miaka kama mingapi huyo mkaka?
Huyo mkaka alikuwa ana mtoto wa umri wa miaka 4.
Yaani alikuwa ni mtu mzima kabisa na ana mtoto wa miaka 4.
Ndiyo, alikuwa mkubwa na ana mtoto. Unaona? Sema nachoshukuru Mungu, taarifa ambayo tukio la pili taarifa nilitoa nyumbani. Mamangu akanishauri niondoke kwa sababu sehemu ninayokaa hapo ni sio nzuri na kutokana na maisha yangu jinsi yalivyo. Kwa na mimi nikakaa nikafikiria bora niondoke. Na siku zote nakaa najiuliza au nilijutia kwa nini nilienda kutafuta kazi. Kwa sababu mimi ndoto yangu ilikuwa nifanye kazi kwa niaba ya kumsaidia mzazi wangu. Lakini nikaja kujuta kwa hayo niliyoyapitia. Baada ya hapo hata hivyo yule kaka sio hayo tu, hata kunifanyia mengi. Unaona? Ikatokea kipindi akataka kunichomea nguo zangu ili mradi tu anizalilishe labda. Umeona? Kwa hiyo yani sijui nisemeje kwa sababu anaumiza, yani hata nikikuhadisia.
Sasa Walida, tunataka tufahamu kabisa mwanzo mwisho kuhusiana na kitu chote ambacho kimekutokea. Sasa hivyo vitu anataka kukuchomea nguo, imradi tu akudhalilishe. Sasa tunataka tufahamu, yani utuambie kiurefu na kiupana zaidi, yani ili tuelewe vizuri zaidi, kwa sababu ni kama unatoka hapa unaingia hapa, yani tunashindwa kuelewa vizuri. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuelewe kipi ambacho alikuwa anakufanyia sana huyo mtoto hapo.
Kikweli kakaangu, nilipitia mengi sana kwenye ile nyumba. Kipindi nataka kuchoma nguo zangu nilikuwa nazikimbilia na kuziwahi. So nguo tu, yaani baadhi ya vitu vingi. Hadi ikatokea hadi kipindi akawa anataka kuchukua ni hata nguo zangu za ndani zote azichome moto. Hasa mpaka mimi nashindwa kujielewa. Kwa nini yote anifanyia hivi? Na kama kweli alikuwa ananipenda si yale tu angeniambia ukweli. Lakini ikatokea kipindi mama yake, kipindi alivyokuja mama yake alikuwa anambadilishia maneno. Maana mama yake alivyokuja aliyasikia hayo maneno kwa majirani kwamba mwanao anamfanyia binti wa watu hivi na hivi. Yule mtoto alikuwa akimkana, akinikana mimi mbele ya mama yake, akiwa akisema Mama huyo ni muongo, au mabinti kama hao wa dhiki ndogo ndogo huwa shida yao ni hela tu. Wanachokifuata hapa sio chochote. Umeona? Kwa mama yake na yeye alikuwa tu anamsikiza mwanae, hakunisikiza mimi, hakunijali nini ninachokiongea. Kwa hiyo yule mkaka alivyoona vile kwamba mama yake kampa support, kwa hiyo yani viboko kwa haviishi, kila siku tunagombana, anipige, anifungie mlango, nikitaka kudeki animwagie maji ili mradi nisideki. Nikitaka kuwapeleka wadogo zake shule asubuhi, nikitaka kupiga nguo pass, anaenda kuzima kwenye sockets kubwa kuruhusu umeme. Ili mradi tu niwacheleweshe wale watoto, ili mradi mama yao akija akute hizo lawama kwamba mimi ndo ninazozifanya katika ile nyumba. Yaani hakika ni viboka vingi sana nilivyopitia kwenye ile nyumba. Ikatokea hata kipindi mama yake chakula hakuwahi kunipa. Nikipika chakula sipewi.
Mama yake mzazi ndo akawa anakufanyia hivyo pia.
Ndiyo mama yake mzazi, na alikuwa ananifanyia hivyo kutokana na maneno ya mwanae ambayo alikuwa anaambiwa. Ndiyo. Na chakula nikipika kama nikitenga kwa mezani nakuwa sihitwi. Umeona? Yaani kipata pale kutenga naondoka zangu chumbani kuwatandikia watoto kwa niaba ya kuweka maandalizi ya kulala. Siitwi na yani naitwa muda ambao saa 5 kwenda kutoa vyombo. Mpaka mimi nashangaa kwa sport nikiangalia sikuti chakula. Yaani hata useme hata chakula kibaki kidogo sikuti. Nakuta vote vyakula wamevimaliza. Yaani katokea hadi mwisho wa mwezi hela zangu sipewi. Nikajitahidi kufanya kama miezi 3. Hela sikuwahi kupewa.
Sasa manyanyaso yote hayo, na nyumbani ilikuwa sio mbali eh? Kutoa taarifa labda nyumbani kwamba bwana, mimi hapa sielewi, kuna muda labda nakosa chakula, nanyanyaswa kwa namna moja au nyingine, au ulikuwa unaona labda ni kawaida, labda kwa sababu umri pia ulikuwa mdogo?
Kwa akili yangu, kwa sababu haya matukio yaliyotokea mwanzo, tuseme hapo before, niliona yani ni jambo la kawaida. Ila alivyozidi kuendelea nikashindwa hata kukaa, nikashindwa hadi kuvumilia. Kwa hiyo mimi nilichokifanya, nikasema hapa siondoki bure bila kufanya jambo lolote la kuwatia hasara. Kwa hiyo nilichokiona, yule mkaka nikavizia siku ameenda kazini, mama yake hayupo, watoto wako shule wote. Mimi nilichovizia nikachukua nguo za mama yake, nikachukua nguo za kwake, nikaenda kuzitia moto. Nikachukua vyombo vya udongo vyote nilivipasua, TV pia niliiunguza. Kwa hiyo mule ndani nilihakikisha nikiondoka, niondoke hata na kitu nilichokihangaikia, ni jasho langu. Na kusema kutoa taarifa nyumbani kwetu nikaona sio kweli, kutokana na mama yangu hali yake kidogo ilikuwa sio nzuri, alivimbaga miguu. Kwa hiyo nikaona hata haya maneno kimpa mama sio kweli, kutokana na hali yake jinsi ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo
Na kwa hiyo dhamira ya wewe kupasua labda vyombo, kuharibu, na useme labda kila kitu ukifanye, yani uhakikishe pesa yako imerudi, ilikuwa miezi mitatu ndio hujapewa mshahara, si ndio? Ni kama shilingi ngapi mshahara wa miezi mitatu?
ndio kwa sababu kiserikali wanasema binti wa kazi kwa sasa hivi, na uwezo kumchukua binti wa kazi mpaka uwe na pepa serikalini, na hapo hapo mnaandikishiana na mshahara uwe 90,000 kila mwezi mmoja. Lakini kwa sababu yule mama alikuwa rafiki yani wa mamangu mdogo, mimi nilichokiona so yani kaona bora tu nende nikamfanyie kazi kwa sababu ana watoto, kaona huruma. Kwa yani huruma wangu nikaona bora nikamfanyie kazi yule mama. Na mshahara ambao nilikuwa napokea mimi ulikuwa ni shilingi 40,000 kwa mwezi mmoja. Kwa hiyo kwa kila miezi mitatu nilikuwa nadai kama hela kadhaa tu hivi.
120,000 na
Ndiyo, lakini zote sikubahatika kupewa.
ulipokuwa unaambia labda mshahara wangu labda nautaka mshahara mwisho wa mwezi wa kwanza, ukaambia labda hela, akakwambiaje? Mwezi wa pili akakwambiaje? Na mwezi wa tatu akakwambiaje?
Nilipoona mwezi wa kwanza, kwa sababu siku zote maana mimi kazi nilivyoanza kufanya nimeanza kufanya katikati ya tarehe na kati ya yani tarehe ilikuwepo Katikati kwa hela sikubahatika kupata siku hii ambayo yani mwisho wa mwezi, kwa sababu nimeanza kufanya kazi ni kati tarehe 14. Kwa pale mimi nikajua tarehe 14 wa mwezi unaofuata naweza nikapewa mshahara wangu. Nikavumilia, nikaona labda penginepo na kutokana na hali ya kibinadamu. Kwa nikavumilia, nikajua labda leo dada na leo hela, sijui nikae kimya. Mshahara ukafika wa mwezi unaofuata sikupewa, ila halikuja. Akasema mdogo wangu, leo sina hela, leo kidogo sijasenya hela tuliopata ni ndogo, ila ni hela ni ya matumizi hapa na kuachia tu wewe, ila mshahara sijapata. Na mimi kabisa kutokana sijui ni hali yangu ya utoto labda sijakuwa, kwa mimi nikaona bora nimkubalie. Ifika miezi mitatu na ndo kutokana na ile varangati la hapo kwenye ile nyumba, kutokana na ndo mshahara wangu, nikaona ni mambo yanazidi kuwa ovyo, kila siku naambiwa subiri subiri, kwa na mimi nikashindwa. Umeona?
Sababu hiyo miezi yote ingawa hakupi mshahara, pia mtoto wake akawa anataka kingono, si ndio hivyo? Na ameshakufanyia vitendo vya kingono mara ya kwanza, si ndio hivyo? Aha. Kwa hiyo baada akawa anakunyima pia na chakula.
Ndiyo, lakini sio kwenye miezi hiyo, kwa sababu kazi nifanya miezi 6. Miezi 6 hiyo, miezi kama mitatu nakumbuka nilipewa mshahara, ila miezi mitatu ambayo na siku ya mwisho sikubahatika kupewa mishahara yangu. Na tena hiyo miezi iliyoanza yenyewe nilipewa mishahara 30,000 30,000. Sikupewa.
Baadaye 40,000.
Baadaye 40,000 nilipewa shilingi 30,000 30,000 tu, kwa sababu nahisi aliona mimi mtoto, kwa hiyo kaona sina chochote cha kununua, cha kutumia, sina malengo. Kwa hiyo kaona bora tu anipe 30,000 30,000 hivyo yani.
Mbona mtoto sasa hivi una miaka 19, ina maana ulikuwa na miaka mingapi? 18, 17?
Nilikuwa na miaka 17.
Sasa kwa hiyo baada ya kuchukua jukumu la kusema labda mimi hapa siondoke bila kuwakomoa, ukaamua kufanya hivyo timbwili mundani, ilikuwaje sasa?
Kitu ambacho nilichokifanya mule ndani ambao kufaidisha nafsi yangu, roho yangu, sababu na yale majanga ambayo alionikuta nikaona sio kweli, niondoke na mimi mpaka nihangaike, yani jasho langu nilikuwa nalihangaikia lazima litimie. Kama kweli mishahara alipania na mwanae asinipe, basi na mimi nikaona sio hiari kuondoka hivi hivi bila kutimiza na mimi kitu ambacho nilitaka. Lakini baada ya hapo sio kuvunja vyombo, sio kumpa hasara. Lakini niliondoka na baadhi ya vitu vyake ambavyo kidogo naona vya thamani, niliondoka navyo. Na mchomshukuru Mungu, najua hakunitafuta, na hawezi kunitafuta kwa sababu mamangu mdogo alikuwa anasoma naye sasa hivi yuko Tanga, aliondokaga Tanga. Na mama mdogo, nachoshukuru Mungu alikuwa na line ile ile. Umeona? Kwa hiyo hata wazazi wangu walikuwa hawamjui, yani mimi tu nilichukuliwa yani kwa haraka haraka, hata kujua familia yangu alikuwa hajui. Kwa hiyo mimi nilikuwa kuna uwepesi wa kuchukua chochote kwenye nyumba yake. Kwa hiyo ndo nikaona so kweli nichukue baadhi ya, nilichukua mashuka mapya, nilichukua mapanzia mapya niliondoka nayo, kachukua baadhi ya bakuli za udongo, kachukua mabufeti yale ya madudu ya gesi kupikia masufuria ya gesi niliondoka nayo. Hayo tu, lakini kidogo nilishukuru Mungu, najua hata haya kidogo nitapooza moyo wangu kwa yalotokea.
Kwa vitendo ambavyo ulikuwa umefanyiwa, kuna serikali kati hapo, haukuamua labda kwenda labda serikali za mtaa kwamba bwana, mtoto wa mwenye nyumba ananifanyia vitendo ambavyo sio mimi sivipendi, au ulikuwa unampenda wewe mwanaume?
Kikweli sikutaka kuona serikali za mitaa, na vile vile sikubahatika kumpenda huyu mwanaume kwa sababu moyo wangu wala hukunilizia kumpenda yeye, na hata mimi nishamwambia kipindi cha mwanzo mimi sikupenda, ila na mtu ninayempenda na nakambagala, wewe siwezi kukupenda. Umeona? Ila yeye nakumbuka mapenzi yake kwa na force, kwani yule ana nini na mimi na nini? Umeona? Mimi
Ulikuwa unamfahamu huyo mpenzi wako? Tunataka tufahamu huyo, ina maana bwana wako au mpenzi wako huyo wa Mbagala uliomwambia bwana una mpenzi wako Mbagala, anakuonea wivu kwamba yeye ana nini na huyo ana nini, alikuwa anamfahamu?
yaani ninachoshukuru Mungu mpenzi wangu hamjui. Na mimi siwezi nikatoa siri za mpenzi wangu. Ila mimi nilimwambia tu kaka, mimi sasa nikaingia na mahusiano na mwanaume mwingine angal na mtu ambaye ninayompenda na malengo naye pia. Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokiona so yeah, niliona tu bora nimkatalie kwa sababu mapenzi hayalazimishwi.
Umeona? Hivyo yani nilikuwa ni kila siku lazima ning'ang'anie. Kwa akaona yani kwa nini nimng'ang'anie? Au akaona kwa nini ni kila nitakachomwambia mimi akipinge. Kwa ndo akaona kunifanyia vitendo vile. Umeona?
Sasa tunataka tufahamu sasa, hapo mwanzo kidogo ulikuwa unashindwa labda kuongea vizuri, hivyo vitendo ulivyokuwa unafanya ilikuwaje usiku, labda ilikuwa kujikwaje? Tunataka tufahamu vizuri Walda, labda tufahamu hapo.
Usiku kiukweli hakika ulikuwa mkubwa sana yani ulikuwa mkubwa. Yani sasa sijui nisemeje. Ila hakika usiku huo hatukulala, yani sijui nisemeje. Kwa sababu kwenye pilika pilika za kutaka kulifanya kile kitendo, yani hakika leo iliniuma. Iliniuma kwa sababu ilivyoanza, yani ilianza mimi nimeingia chumbani. Nilipoingia chumbani, nimeenda kumlaza mtoto mdogo ambao ni wa mwisho. Nimeenda kumlaza mtoto, yeye ndipo kuingia na kile chumba ambacho mimi nilichoingia. Alafu siku hiyo nakumbuka nilivaa, zilikuwa kanga mbili tu. Alivyoingia akauroki ule mlango. Alivyoruki mlango, kwa hiyo yani sijui nisemeje. Alivyotu uroki tu ule mlango, akazima taa, maana msikia tu mtu ananiambia, aya, naomba sijui fanya chochote unachokitaka. Mimi nikamwambia sasa kufanya. Yaani kama kweli unataka maisha yako na kama kweli unataka pesa, fanya chochote unachokitaka. Nani ninachokitaka mimi? Mimi nikamwambia sasa nikatoa mwili wangu kisa pesa. Yaani kama hivyo basi mimi ningepata tu wavulana wengi kisa pesa. Sasa nikatoa mwili wangu nikauuza. Sasa kufanya hivyo. Umeona? Sasa kaona vile ninavyomkatalia ndo kaanza kunibishia. Ah, sijui kwa nini mimi nakwambia kila siku, sijui nakwambia unanigomea. Sasa subiri nikuonyeshe. Umeona kwenye pilika pilika, pilika pilika chini kwa kuna malumalu. Nakumbuka muda huo nilivyomlaza mtoto maji yalidondoka, kiglasi cha maji kilidondoka chini. Baada pale mimi kwenye nilikosa balance, nikadondoka kidogo. Kwa yule alipoona nimedondoka ndipo yeye akaanza kuninani, yani kunishika mikono, kunivuta kanga, umeona. Afu sasa ubaya yani sijui nisemeje, kidogo inauma. Sikuvaa nguo, nilivaa tu kanga basi. Kwa yani kilichoendelea kakaangu kinauma, yani hata kuelezea nashindwa.
Ina maana ukashindwa kujizuia na kushindwa labda kugombana naye, akafanya vile ambavyo yeye alikuwa anataka.
Ndio nilishindwa.
Haya, sasa baada ya kurudi sasa nyumbani, sasa turudi sasa baada ya kuamua labda kuondoka na vitu pale, kuharibu labda vitu vya ndani pale kwenye hiyo nyumba, umerudi sasa nyumbani na vitu vya kule nyumbani, uliwaambiaje wazazi baada ya kurudi nyumbani? Na mama ulikuwa amevimba miguu.
Okay. Nilivyorudi nyumbani, kiukweli nyumbani nilikuwa naishi na mama tu na mdogo wangu wa mwisho. Ila hapo nyumbani vya vitu nilivyorudi navyo nilivihifadhi kisirisiri, maana mama sikuwa hakuwepo nyumbani. Kwa hivyo vitu mimi nilipita mlango wa uani nikavificha chini ya uvungu. Na mama sikumpa taarifa yoyote, mama alivyoona tu nimerudi, akaniambia vipi? Sikutaka yani nilitaka kumficha mama yangu asijue kipi kilichonitokea mwanae, sababu najua mamangu ni mkali, labda angechukua maamuzi makali hivyo. Kwa mimi nimwambiaje mama? Kiukweli tu nimechoka kukaa kufanya kazi kwa sasa hivi, labda ikiwezekana tutafuta mwanaume anioe au kama vipi, inabidi tu mama nipumzike na hizi kero, inabidi tu nipumzike. Umeona? Kwa ndo hivyo
Kwa hiyo baada ya kumwambia labda mama labda nitafute mume anioe, na mama alikwambiaje?
mama yangu aliniambia kama kweli una mtu unampenda, labda mlete hapa nyumbani, afu tufanye hayo maandalizi ambayo unayataka wewe ya kuolewa. Kikweli na mimi sikupinga, na mimi nikamtii mama. Kweli nikabahatika kumwambia mpenzi wangu, nikampigia simu, nikamwambia ya Mbagala, nikampigia simu nikamwambia Karimu, mama anakuita. Ila kidogo ana mistake fulani tu zilitokea, kubahatika kuja nyumbani. Najua yule anafanya kazi kidogo, yani najua siku nyingine anaunganisha shift. Yani hata zile aseme balance kutoka alikuwa hana. Ila kuna siku nashukuru Mungu Alikuja nyumbani, hakubahatika kumuona mama, ila nashukuru ambalo waona kidogo mimi mwenyewe nimefurahi. Hivyo yani.
Kwa hiyo sasa hivi unaendelea na shughuli gani baada ya timbwili lote kutokea kwenye maisha yako, na huyo mwanaume sasa hashaweka ahadi ya kukuoa na kufuta yale machozi, na ushai kumhadisia labda huyo mpenzi wako kwamba labda kitokea kitu fulani kitu fulani?
Ndio. Na ni mtu asili wa, yani ni mtu ambaye tunapeana asili na namuamini, ananiamini, ananipenda, nampenda. Nachomshukuru Mungu ananijali, chochote ninachokitaka hata sasa hivi ananihudumia, ananipa. Na kuwa na malengo kunioa nayo kwa sababu yeye mwenyewe ndo alishaongelea na mimi nikamwambia niko tayari. Na kwa sasa hivi mimi biashara yangu najihusisha labda na usanaa hivyo basi.
Sasa Walda, tunataka tufahamu, ulisema mama ana umwa miguu, miguu mivimba, na sasa hivi anaendeleaje?
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri, amepona. Nachomshukuru Mungu, nilikuwa namhudumia tu, basi siku nyingine kutoka nikipigiwa simu labda leo Walda unaitwa sehemu fulani, sehemu ya location, nikienda asubuhi saa 12, saa 1 nikirudi nyumbani, nikirudi nyumbani kwetu, na najua kinachoendelea kwa mamangu, kipi nimfanyie. Kwa hiyo yani kwamba nyumbani kwa mambo nyumbani kwetu, afu nikiangalia mamangu yuko peke yake nyumbani, anaishi na mimi na mdogo wangu. Kwa hiyo mimi najua yani muda fulani inabidi niwepo nyumbani kwa niaba ya mama yangu nimhudumie kama mfano, maana ile miguu sababu ilikuwa kidogo imevimba fulani, hata kutembea alikosa balance ya kutembea. Kwa hiyo mimi nilivyoona bora tu niwe nachukua gloves hivyo niwe namsafisha, baadaye fundo najua kumweka dawa. Ndivyo mama yangu alivyokuwa hivyo mwanzo. Ila
Mamako mdogo labda ulikuja kumhadisia labda kilichotokea kwenye ile familia ambayo alikupeleka pale, au kwa huyo rafiki yake,
kikweli mamangu mdogo nilimhadisia, na mama mdogo akaja wakati wa kikao. Mama mdogo akasema, mama mdogo kitu alichokiongea au alichokisema, alisema ni mambo tu ya vijana, labda atakuwa sijui kasha sijui kafuta bange labda vipi. Mimi kama mama mdogo, lakini sio hivyo. Kama kweli hata kuvuta bange, hata mlevi mwenyewe tu akija kuingia kwa siku moja hawezi kurudia siku ya pili. Huyo mtu itakuwa ni tabia yake, alikuwa alinidhamiria mimi na kunifanyia mimi hivyo vituko. Umeona? Kwa hiyo siku ilikuwa ni siku ya pili. Kwa hiyo mimi nikashindwa, nikachoka kuvumilia. Nikaona bora niondoke nyumbani kwetu. Yeah.
akasemaje?
Mimi nimeona mama mdogo hakuwa busy, hakuwa serious na mimi. Na kukaa chini kunifikiria mimi hata neno langu moja. Hakuwa hivyo. Ndo kwanza nikimwambia ndo hivyo kauli zake kama hivyo naisha kwambia. Yani anajijali yeye, ajali maisha ya mtu au ajali furaha ya mtu. Je, hapa anachokifanya huyu mtu anaweza kupata furaha aidha au anaweza kukosa furaha. Hakuwahi kujali hilo. Kwa mama mdogo ndo kwanza akasema nitakutafuta kazi nyingine. Kwa mimi nilichokiona siwezi kwenda kufuatana kazi za ndani. Bora nihangaike na usanaa na ndoto yangu kuja kuwa msanii mkubwa. Yaani ndoto yangu. Nitahangaika tu lakini sio kufanya tena kazi za ndani. Nimeshindwa, nimechoka. Siwezi tena kufanya kazi za ndani. Nimejuta kwa yalonitokea.
Kinakuingizia kipato gani kwa sasa hivi kwa kazi ambayo unaifanya?
Kwa mimi nashukuru Mungu, kwa mimi kama mimi naona kipato kilichoniingizia ni kizuri, sijajua kwa wenzangu, maana kila mtu na dhiki yake, kila mtu na roho yake. Kuna mwingine anaweza kupata shilingi 10,000 akaona haimtoshi, mwingine akapata shilingi 5,000 akaona inamtosha, kwa sababu tumetofautiana. Kwa mimi jinsi nilivyo, hata nikipewa 3,000, nikipewa 5,000, sababu naona ndo jasho langu lolihangaikia kuliko kuondoka nyumbani bure na kupewa 3,000. Nashukuru kipato ninachopewa 3,000.
Ina maana unapewa 3,000 ukienda kuigiza.
Sijamaanisha hivyo, lakini kuigiza kunategemea na siku, maana kuigiza tunachukua wiki. Labda tuwapigia safari tuende kambi sehemu fulani, Tanga, Morogoro, Tunaendaga kila sehemu. Na kama tukienda kikambi sehemu na sehemu kubwa tunalipa hata shilingi 50,000. Lakini kama tuko hapa kwa hapa, kwa mfano kama siku tulikuwa Vingunguti, tumelipa tu shilingi begani 15,000 15,000 ya kutoa jasho na kwa niaba ya kunywa soda. Ila nashukuru Mungu tulienda uzinduzi tarehe 1 mwezi wa 6, tulibahatika kupata shilingi 45,000 45,000 kidogo. Tulishukuru Mungu, kipato tunachokihangaikia tumekipata.
Kwa ukaona kabisa kazi za ndani ni mateso.
Kikweli leo mateso na nimejuta, yani sitakuja kufanya hiyo, ni ahadi yangu, sitaweza kuja kufanya tena kazi za ndani.
Haya jamani, huyo ni Walda, amefunguka vitu vingi sana hapa. In short au kiufupi, amekatakata maneno, baadhi ya maneno anaruka hapa anaruka hapa, lakini ukianza kusikiliza kwa makini na ukisikiliza kwa makini kuna kitu ambacho kilimtokea kikubwa sana na kinaumiza kwa upande mwingine, lakini ameongea kivyo au amefunguka kinamna hiyo hiyo ambayo ameweza yeye kufunguka au ameweza yeye kujielezea kwa namna hiyo ambayo yeye ameweza, lakini hatamani kabisa kuendelea kufanya hizo kazi. Okay, sasa tunataka tufahamu, una neno lolote la mwisho la kuambia watu ambao wanakusikiliza sasa hivi?
Ndiyo neno ninalo kwa mimi ninachoona wasichana wenzangu au mama zangu, dada zangu, wadogo zangu ambao mtakwenda kufanya kazi za ndani, muangalie na kazi ambayo mnaenda kufanya na msikurupuke tunapoenda kufanya, au msangalie malipo kuna 90,000 mkajua mnaenda kufanya ni kazi nzuri. Mwe mnaangalia kwanza, je, kazi mnaenda kufanya ipoje au ndani mwake kuna nini? Fuatilia kwanza uhalisia wa ndani ambapo kwenye hiyo nyumba ambayo unabidi uingie kufanya kazi. Kwa sababu kwa sasa hivi maisha yameharibika na kwa sasa hivi inabidi tujiangalie sana. Kwa hiyo nachowashauri mimi kama mimi ndugu yenu au rafiki yenu, muwe makini na vijana ambao mtaokutana nao kwenye hizo nyumba. Yaani msipende kuwakubalia kwa sababu wengi wao wanaweza kupotezea malengo yako au kitu ambacho unachokifikiria wanaweza kukupotezea. Unaweza mwingine unaenda tu kwenye nyumba ghafla kwa sex night tu kwa haraka, mwingine anaweza kushika hata mimba akakudanganyia kitu fulani, anaweza kununua kitu fulani. Usipende kukubali. Asili hamna wanaume. Kwa hiyo unachokitakiwa, yani inabidi tu umkatalie. Yaani ukishamuona tu anakusogelea, mkatalia au mkwepe. Au ukiona lile jambo tu nakaribia anakumendea mendea, jaribu kumfuata mtu mkubwa au jaribu kumfuata hata mama yake, mueleze ili ajue anakusaidia vipi.
Sasa ukikuta labda huyo unamueleza mama yake au mkubwa wa hiyo nyumba hakuelewi, kwa sababu wewe ulieleza mama yake pale au mkubwa katika hiyo familia ulieleza, lakini hakukuelewa, unahisi unabidi uchukue jukumu gani sasa?